Aziz al-Ghaffar. Wa qala ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil 'abdi wal hisab. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza na vile vile siwezi kuzungumza ikiwa kuna walimu wangu walionitangulia, ikiwa Alhabibu Muhadhiri, kama jinsi alivyozungumza shekhe hapa kwamba kuna mtu ambaye sikumtaja, nitakuja kumtaja baadaye, lakini nafahamu tu kwamba huyo atakaokaribishwa ni mwalimu wangu, na hali kadhalika mwalimu wangu Sheikh Hassani pia yupo hapa, ambao hao ndio ambao waliotangulia tangia enzi za Sheikh Msumbiji. Hali kadhalika Sheikh Karimu pia, wote hawa ni mashehe wangu, na ikiwa na mmojawapo ambaye MC Sheikh Mcharo. Na pia namtoa shukurani kwa Sheikh wangu ambaye alinikaribisha, ambaye ni mwenyekiti wa kata BAKWATA. Huyu ni mzee wa viswa na mashairi, tunafahamu kule katika viswa huyu tunafahamu kuna viswa ambavyo wanatoa habari zake kubwa, kwamba upepo utakuta wanashindana. Kuna shehe mmoja kaandika nyumba Qur'ani mpaka ndani kwenye sakafu, habari zake tunazijua zote. Kwa hiyo ndio maana sisi hatusemi, angezungumza hapo angekuwa patoshi. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu. Juzi tumeondokewa na mama yetu, na mimi pia hali kadhalika mama yangu kipindi cha nyuma miaka kama 4 hivi aliugua kule kwa Mzee Shemuhe, nilikuwa naendaga kumwombea dua mara kwa mara, lakini juzi kidogo nilikuwa na safari nilitoka, nikaambiwa kwamba yule mama amefariki. Lakini Mzee Shemuhe alikuja kama mara mbili asubuhi. Niliamka asubuhi nilienda kumwangalia mama kule, alikuwa anaumwa Miembeni, lakini kuja kwake ilikuwa ache ujumbe kwamba leo ni hitma. Lakini kwa bahati nzuri nilipofika nikapata ujumbe, nikaona hata nifike, na alhamdulillah nimeungana nao pamoja, nikaona si vizuri kumwachia akaja peke yake, na nikatangazana na hili jopo lakini sema mabaya. Lakini kule Mgombezi kuna safari moja tulienda Kilwa, nikashangaa anaitwa na Sheikh Ridhiwani kwamba Mazuri, tukawa tunashangaa huyu Mazuri ni nani? Tukawa kumbe ni Mabaya. Akasema bwana mimi simuiti Mabaya, huyu anaitwa Mazuri. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, kila mmoja anafahamu kwamba lengo kubwa ni kumwombea dua mama yetu, na hapa imesoma Qur'ani, imesoma hadithi, ametajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi ni thawabu zinafikia mama yetu. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Kwa hiyo sisi sote hapa kitu kikubwa tunatakiwa tufanye maandalizi, na maandalizi yenyewe ndugu zangu Waislamu, tujipinde sana katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada. Fahamu ibada tunazofanya, sadaka tunazotoa, kupendana kwetu, kusuluhishana kwetu, walitamani malaika wafanye kama hivi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, tamanna Jibrilu alayhi salam ayakuna min bani Adam, alitamani malaika Jibrilu awe kama mwanadamu afanye mambo 9. Jambo la kwanza swala. Alitamani afanye ibada kama hivi tunavyofanya sisi. La pili salatu duha, swala ya duha, kila mmoja anafahamu kwamba ni sunna hii. La tatu alqiyam, kisimamo, ibada za usiku aliyakuwa watu wamelala, anatamani afanye hivyo. La nne alitamani adau zaka, kutoa zaka. La tano almuhsin, kufanya mema, wa majalisul ulama, na kukaa pamoja na wanazuoni, kama jinsi alivyozungumza Sheikh Mcharo kwamba ndugu yetu Chebuge anapenda sana wanazuoni kama hivi. Hivi ndivyo inavyotakiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man jalasa inda alima sa'atayn, haya mwenye kukaa na mwanazuoni japo masaa mawili, au akalamahu lukumataini, au akala naye japo matonge mawili, Au mashamau khatwataini, japo akatembea naye japo hatua mbili, au akasema naye japo maneno mawili, atwahu janaini, atapewa mtu huyo pepo mbili. Kullu janna, kila pepo, mithlu dunia marrataini, ni mfano wa dunia mara mbili. Swala Muhammad. Kwa hiyo tunakosa bahati kama alivyozungumza Sheikh Mcharo kuhusu Sheikh Ng'andu, tangia kipindi hicho kwa Sheikh Mchi palilala pale pamekufa kabisa, lakini alikuwa yeye anatoka na gari lake kwenda kuchukua, anatupeleka sisi kule Mgombezi, na tusingejua sisi isipokuwa yeye walimu wa Mgombezi kuja kufundisha. Wakina Sheikh Idrisa walitoka na mzee mmoja marhumu mzee Mwakagosi kwenda mpaka Mgombezi kule. Tena siku hiyo akaenda na mnyama swadaka tu ameenda nayo kule kondoo, lakini kwa ajili ya zawadi tukumpa Sheikh Nuruddin Hussein. Sheikh Nuruddin akajisikia raha baada ya kuona wazee wametoka kwa Shemshi. Lakini kitu gani anachotaka? Anasema tunataka mwalimu kwenda kutengeneza ile Qur'ani pale haiko vizuri, tunataka ukaisafishe. Na ni kweli Qur'ani ndio. Akaja mwalimu Shomari pale akasafisha. Akaja mwalimu Ngoraji akafuatana na Sheikh Msumbiji, na ndio maana neema zimepatikana huku milimani. Mashaallah, kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Ndugu zangu, Mtume aliuliza, tuseme tujamalizia pale la tano. La tano akasema kumtembelea mgonjwa. Anasema kumtembelea mgonjwa. Alitamani Mtume Jibril, malaika Jibril alayhi salam kumtembelea mgonjwa, lakini leo sisi hatuwatembelei wagonjwa. Mpaka mtu anakufa tunasikia kwamba mtu anatoa viroba vya mchele, unatakiwa umwangalie mpaka inapofikia mwisho. Lingine alitamani kusimamia jeneza, kumuosha maiti, kumkafini, kumswalia, kumzika. Alitamani malaika Jibril. Pengine anasema musalahati baina mutakhasimaini, yaani kuwapatanisha waliohasimiana, wale ambao wako tofauti. Lingine kukirimu yatima, alitamani malaika Jibril alayhi salam. Anasema Mtume sallam aliuliza maswahaba, akaambia, asema akaambiaje? Akaambia kwamba je, mnamjua yule ambaye aliyofilisika? Atadiruna ani muflis? Je, mnamjua aliyofilisika? Masahaba akasema almuflis fina mala dirham la, aliyofilisika ni yule mtu ambaye hana mali. Wakawa najibu. Wengine akasema aliyofilisika ni mtu ambaye hana vyombo. Wengine akasema, masahaba akasema hana watoto. Wengine akasema hana mashamba wala nyumba. Akawa anazungumza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna al-muflis min ummati yati yawm al-qiyama, mtu aliyofilisika atakuja siku ya kiyama biswala, na swala, lakini swala yake haijafaa kitu ndani yake. Wasiyam, hali ya kuwa anafunga, lakini funga yake pia haitomfaa kitu, kwa sababu alikuwa anafanya mzaha na funga yake. Lingine akasema wazaka, na vile vile atakuja na zaka, lakini zaka yake alikuwa anajitahidi kutoa sadaka. Wakadishata wayati wakadishata, alikuwa akiwa anamtukana huyu. Wakadhaba hadha, alikuwa anamsingizia huyu. Wasafaka dama hadha, alikuwa anamwaga damu ya huyu, alikuwa anaua. Wadharaba hadha, alikuwa anampiga huyu. Basi zaka yake, swala yake, funga yake atapokonywa, atapewa yule ambaye alifanyaje, aliyofanya ubaya. Yeye anaambiwa nenda motoni. Swala. Lakini yule alionewa pengine amemuua, huenda angesilimu baadaye, angefanyaje? Angekuwa katika hofu, angepokesha Mwenyezi Mungu, angetoka katika ukafiri, angeingia katika wema, angekuwa angefanya ibada, angetubia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ndio ulifanyaje? Ulimkatisha. Kwa hiyo anapewa, anaambiwa wewe ingia peponi. Kwa hiyo tusiwe katika watu wa muflis tukafilisika siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu aliposema man aradha dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mwenye kujiepusha na mawaidha yangu basi atapata maisha yenye dhiki. Wanashuruhu yawmal qiyamati a'ma, siku ya kiyama atafufuliwa kipofu, atalamika, qala rabbi limahshartani a'ma, Mola wangu kwa nini mbona umenifufua kipofu? Faqad kuntum basira, na hali ya kuwa nilikuwa nikiona, na hali nilikuwa nikiona. Akasema kadhalika tatka ayatuna fanasi, hivyo ndivyo zimekusahaulisha aya zetu, na leo tunakusahau, tunakupuuza. Kwa hiyo unakokotwa moja kwa moja, unatupwa katika moto wa jahannama kwa kule kupuuza kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyozungumza, nisizidishe, kwa sababu mtu ambaye anajifunza kuna herufi kidogo anakuwa zinatoka toka, kwa sababu kulingana jinsi nilivyosoma.
Kwa sababu wakubwa wangu wapo, bado sijafikia katika lengo la kusimama katika hadhara kama hii. Inshallah, afu minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu.